Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe umejiandaa ndani yako, na ndiyo maana tumepewa silaha za vita za kujikinga na kujilinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha haya yanataka mtu ambaye ako na moyo wa ushujaa. Ndio maana unaona Joshua anaambiwa na Mungu ya kwamba lazima uwe na moyo wa ushujaa. Kanisa, siku ya leo tunahitaji kuwa na mioyo ambayo ni ya ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Manake kupambana na kukutana na mambo mazito, na ukweli wa mambo ni ya kwamba hakuna jambo ambao inakuja kwetu ituangushe. Mungu, mitihani tunaopitia na tunaofanya, matarajio yake ama madhumuni yake ni ya kwamba tuko na uwezo wa kupita. Maana Biblia inasema kwamba hakuna jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jaribu itakayotushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu kabla ama jaribu kabla hujakuja, Mungu tayari anajua kwamba the power within you, you are able to overcome. Praise the name of the Lord. Kukishiriki pamoja naye katika mateso, kushiriki pamoja naye katika mateso. Wakati unaamka na unapata ya kwamba pengine hauna hela na kuna njia za mkato ambazo unaweza ukafanya ukapata hela, hayo ni mateso, ni jambo la kuvumilia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule msalaba ambao ulibeba. Maana Yesu akasema katika Mathayo 16 mstari wa 24 ya kwamba jitwike msalaba wako. Kama unataka kunifuata lazima ubebe msalaba wako. Si msalaba wa Yesu, msalaba wako. Na ni lazima ifike mahali Yesu akawaambia lazima mtu ajikane mwenyewe, maana atakayeyapenda maisha yake atayapoteza, lakini atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona anaambia majamaa wale ambao wanataka kurudi, rudi. Huyu anasema ya kwamba nataka kwenda kuzika baba yangu, anasema, anaambiwa kwamba wacha wafu wazike wafu wao. Huyu anasema hivi, anaambiwa rudi. Kwa sababu gani? Yesu anataka mtu ambaye ameamua na amechukua msalaba wake na anaubeba na anamfuata, na sio rahisi. Inahitaji kujitoa na kuvumilia vile Yesu alivyovumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika mahali katika shamba la Gethsemane, akaenda Yesu Kristo, mambo yakawa mazito, akaambatana na wapendwa watatu, Petro, Yohana na Yakobo, pengine wa intercede kwa ajili yake, lakini wakaenda wakalemewa. Wapendwa, wakati mwingine wanaweza lemewa kwa sababu hawaelewi mambo ambayo unayoyapitia, ni wewe ambao unayaelewa zaidi. Akaja mara ya kwanza akapata majamaa wamelala, lakini Yesu pale akaomba kwa kujitoa, akaomba kwa sababu ya shida na dhiki ambayo alikuwa nayo. Biblia inatuambia kwamba akatokwa na jasho ya damu. Wafikiri Yesu alipitia uzito kiasi gani kufikia mahali ambapo wanaomba? Kwa sababu wanasayansi wanatuambia kuna ile hali ambayo ni ya stress ambao mtu anapitia, that stress that is so unbearable. Yesu alikuwa amepitia zaidi ya hiyo stress, akaomba akafika mahali mishipa ikapata ya kwamba mishipa ni kama inapasuka, damu ikachanganyikana na jasho. Hii stress ambayo alikuwa nayo si eti kwa sababu hakuwa na njia ya kurudi nyuma, lakini alivumilia. Yesu akavumilia viboko ambavyo alichapwa. Isaya anatuambia kwamba kwa mapigo yake tuliponywa, na kwa sababu ya kule he was wounded.
Yaani kando na kuchapwa, he was wounded. Kwa sababu kuna kule kuchapwa na kuna kule na, kwa sababu ile kiboko ya Waroma haikuwa inakaa kama ile ya askari wakati kulikuwa na second wave ya corona. Hata first ile ilikuwa mrefu, alikuwa anakuchapa ukiwa kule ukiwa huku. Ya Waroma ni tofauti, ni mrefu kama hiyo, lakini pale mwisho iko na huku ya chuma, ya kwamba unapotupiwa hivi na kuchapwa, inapong'olewa nyama inatoka. Lakini Yesu akavumilia, akavumilia. Na ndio maana Paulo anasema ili nishiriki pamoja nawe, kwa sababu uliteseka hata na ukavumilia, hata ninapopatana na mateso nitavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu hawataki kusikia habari kama hii. Lakini hiyo ndio ukweli wa maisha ya Ukristo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu atakayesimama hadi mwisho lazima mambo haya hayatie maanani ya kwamba hii safari iko na changamoto, lakini ni mkuu aliye ndani yetu. Yesu akawaambia katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza kifungu kile cha 4 mstari wa 4 ya kwamba msiogope enyi watoto wachanga, maana aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu. Ni ya kwamba ako katika ulimwengu wa kutisha, mambo ambayo yanakaa ya kushusha mioyo, mambo ambayo yanakaa ya kushinda watu, lakini hata na hiyo tunaelewa aliye ndani yetu ni mkuu kuliko mambo ambayo tunayokutana nayo. Praise the name of the Lord. Na ni lazima uamke kila asubuhi na ujitikize, au tikize mtu wako wa kiroho ya kwamba uangalie uko tayari kupambana. Praise the name of the Lord. Kwa sababu si yeyote ambaye anayeshinda, ni yule ambaye amekusudia sitarudi nyuma, hakuna kitakachonizuia. Kwa sababu gani? Maana mimi niko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akanena na wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 11 ya kwamba na hii nchi ambayo mnaovuka Jorodani hili muingie, ni nchi ambayo imejaa milima na imejaa mabonde. Lakini tofauti ya hii nchi na ya Misri ni ya kwamba Misri mlikuwa mnachota maji ni kama mnamwagilia kunde na mboga, lakini huko ni Mungu ambaye anaachilia maji kutoka mbinguni. Lakini eleweni ya kwamba hii nchi iko na milima na iko na mabonde, na maisha ya Mkristo mara mingi inakuwa hivyo, ya kwamba kuna wakati ambao unajipata uko katika kilele cha mlima, kuna wakati mwingine unapitia mambo ya kwamba ni kama unakaa ni kama uonekani, mambo ndio ni kama ndio identity yako. Lakini hiyo si kumaanisha kwamba Mungu hayuko pamoja nawe, maana alituambia kwamba sitawaacha wala sitawapungukia. Na Daudi akasema nitakapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ya kwamba sitaogopa. Maanake inakuja majira na inafika wakati unapata mahali ambapo unapitia ni kama chini ya bonde ya uvuli wa mauti, lakini hata hivyo usiogope, maana ni mapito, ni sehemu ya maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima mtu fulani awe na nguvu ambazo zinatoka ndani yake, nguvu ambazo ni za ushindi, ya kwamba hata nitakachokutana nacho niko na uwezo wa kushinda. Praise the name of the Lord. Kujua kwamba Yesu akatuambia kwamba katika hii dunia kunayo shida na dhiki, lakini jipeni moyo ya kwamba nimeshinda. Jipeni moyo. Na mchana wa leo nakwambia jipe moyo. Unaweza kuwa unapitia pengine changamoto, mambo mengine hata uelewi, lakini Jipe moyo, maana Yesu alitushindia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mapito. Ni mapito tu. Ndiyo maana Daudi anasema kwamba nitakapopita, si nitakapoketi, si eti nitakaposimama, si eti nitakapolala, nitakapopita. Kwa sababu ni mapito. Lazima mtu fulani awe tayari amejiandaa ya kwamba niko tayari kupambana na mapito. Praise the name of the Lord. Lakini lazima ujiamulie kwamba mimi sitaogopa. Mimi sitaogopa. Kitu kimoja ambacho kinachofanya mtu asiogope ni kuhakikisha kwamba Mungu ako pamoja nawe. Hicho ndiyo kitu peke yake, ndiyo jambo peke yake ambayo itakupatia ujasiri ya kwamba hata nitakapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana, simalizie. Hapana. Sitaogopa kwa maana gani? Maana kuna maana yake. Sitaogopa kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndiyo kitu kimoja ambacho kinatufanya tuwe na ujasiri hata wakati unaopita katika bonde la uvuli wa mauti, ya kwamba hauogopi kwa sababu hauko peke yako. Unapopita uko na ujasiri ya kwamba katika hii jambo siko peke yangu. Ningekuwa peke yangu ningeogopa, lakini kwa sababu siko peke yangu sitaogopa. Siogopi maana siko peke yangu. Kwa hivyo kile kitu ambacho unapaswa kutia maana ni kuhakikisha kwamba unapoamka uko pamoja na yeye, unapolala uko pamoja na yeye, unapotembea uko pamoja na yeye, maana hii itakufanya usiogope. Peke yako utaogopa, peke yako utarudi nyuma, lakini unapozingatia kwamba yeye si wewe, yeye ako pamoja nami, hata unapofuatana na mambo ambayo ni mazito, uko na uhakika, I am never alone, He is with me. I will fear no evil. Let evil come, I will not fear. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni uamuzi ambao unatoka ndani. I will. You have to be willing. Lazima ujiamulie ya kwamba sitaogopa. Wale wengine wanaweza ogopa, but as long as I'm concerned, I will not fear. Praise the name of the Lord. Hautaogopa, sitaogopa. Maana wakati niliokoka, wakati uliokoka, hauko peke yako. Amen. Na nikasema ya kwamba mtu ambaye hajaokoka hayuko peke yake, na mtu ambaye hajaokoka hayuko peke yake. Binadamu hakuumbwa awe peke yake. Kama mtu hajaokoka ako na mapepo. Kama umeokoka uko na Mungu na uko na malaika, au uko peke yako, na hiyo inakupa sababu ya kutoogopa, because you are not alone. Praise the name of the Lord. Na sababu inayotufanya tushinde na tukue juu hata wakati huu wa COVID-19 ni kwa sababu ya kwamba hatuko peke yetu, tuko pamoja na yeye, yeye ako pamoja nasi. Sababu ambayo itafanya Kenya ishinde ile sting ya COVID-19 ni kwa sababu Kenya haiko peke yake, yupo Mungu katika hii nchi. Praise the name of the Lord. And that is not why we cannot suffer the sting of COVID-19 like the other people, like the other nations, because there is God in this nation. There is God in Kenya. And that God is a saving God and will deliver us as a nation in the name of the Lord Jesus Christ. Praise the name of the Lord. We shall not fear because he is with us. We are not alone.
Kenya, you are not alone. The Lord God Almighty, who has spoken great things over you, Kenya, that Lord is with you, Kenya. Let us fear not, for we are not alone. We are never alone. Praise the name of the Lord. But we need to make sure that we keep in touch with the Lord. Lazima tuhakikishe ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Ni hatari nyakati hizi kuamka na kutembea pasipo Mungu. Inahatarisha mama kuamka siku hizi na kutembea pasipo Mungu, ama bila uhakika ya kwamba yuko pamoja nawe. Praise the name of the Lord. Vile inavyohakikisha kwamba kabla hujatoka umebeba barakoa. Hata wengine afadhali usahau Biblia, lakini barakoa hawezi sahau. Lazima iwe katika akili yako na katika nia yako. Hata unapofika kwenye gate unasikia ni kama kuna kitu nimekosa. Unakumbuka sijaongea na lugha asubuhi, unarudi unahakikisha kwamba the presence of God is with you. The Lord is with you and you are conscious of it because he may show up in time. Praise the name of the Lord. The night is so much spent and we cannot waste any more time. Praise the name of the Lord. Wakati wa kukaa kama tumejiandaa, huu ndio wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunakaa nyakati ambazo Biblia inasema ya kwamba zitakuwa ni kama nyakati za Nuhu, ambapo watu walikuwa wanaendelea kuoa na kuolewa. Noa anawaambia kujeni, kujenge tujenge safina. Kuna mvua. Wapendwa, Mungu alinena nami ya kwamba kuna mvua ambayo itanyesha na itafunika ulimwengu wote. Wanasema hapana. Nuhu lazima ukuwe na kichwa mbaya. Naambia kuna mvua. Mungu aliniongelesha na akanipatia vipimo. Wanaona pengine anaenda anashikiwa tape measure na mkewe. Wanapima kwa sababu Mungu alikuwa amepeana specific measures. Wanapima, wanaona huyu mtu ni kama ni kichaa. Lakini Biblia inasema ya kwamba vivyo hivyo ilivyokuwa wakati wa Nuhu ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa mwana wa mtu. Watu wanaambiwa Yesu anakuja. Tulianza kusikia hivyo hata wakati wa mababu zetu. Mambo haya tuliyasikia hata lini, lakini ghafla binafuu Yesu Kristo atajitokeza. Praise the name of the Lord. Na najua pengine akija nyakati hizi za corona, utasikia tu watu fulani hawaonekani, wamepotea. Pengine wengine wanaona kama wamepatikana na corona, pengine katika town wakisafiri wamepelekwa karantini. Kwa hivyo ndio maana hawaonekani, wanapiga simu hazichukuliwi. Hawajui ya kwamba mwana wa mtu tayari amenyakua kanisa. Amenyakua kanisa. Na watakaoenda si wengi, maana njia ni nyembamba. Njia ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ni nyembamba. Fanya hima mpendwa. Wacha kila mmoja wetu afanye hima kuhakikisha kwamba huyu Kristo uko pamoja na yeye. Usikuache chochote kikuharibia uhusiano wako na Mungu. Tengana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengana nacho kwa sababu kitakuwa kibaya. Maana hakuna sababu ya kuchukua huu wakati wa kuhatarisha kuwa katika kanisa, kuwa katika ibada, kuwa katika mikesha, na mwishowe tunafikia kuaibika. Haifai. Haifai. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba work out your salvation with fear and trembling. Timiza wokovu wako kwa hofu na kutetemeka, ya kwamba chochote ambacho kinaonekana kinaweza kikakuondoa katika njia, epuka. Epuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana kanisa litakaponyakuliwa hakutakuwa na kitu kingine cha maana ambacho kitakuwa kimeachwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma mambo ambayo yatakayofanyika baada ya kanisa kunyakuliwa, Ya kwamba mtu atatamani kufa lakini hatakufa. Una mtu anachukua kamba ajinyonge, kamba inamwambia hata hiyo kazi siku hizi sifanyi. Kimbia kwa mlima aende ajirushe, anapata mlima ndio uko na mbio kumliko. Kunachukua kisu, mtu anachukua kisu ajinyonge, kisu hata inamwambia hata hiyo sijiwezi. Maana umuhimu wa kanisa katika ulimwengu huu una maana sana. Fanya hima, fanya hima, mtafute hata kama ni kwa kumpapasa, uhakikishe ya kwamba uko pamoja naye. Praise the name of the Lord. Hiyo ndiyo itakayokufanya usiogope. Hata anapokuja utakuwa uko tayari. Praise the name of the Lord. Utakuwa kama wale wanawali watano ambao walilala, taa zao zilikuwa mafuta. Pengine walikuwa wanasema haje, hata akitaka aje saa ngapi, maana niko tayari, taa yangu iko na mafuta. Lakini ole wao ambao taa zao hazikuwa na mafuta. Wanaamka usiku wa manane, wanaenda kubisha kwa wenye wanauza mafuta, wanaambia kwamba tumeshafunga. Hiyo wakati bwana harusi ashafika, mambo yanaendelea na hawakupata nafasi. Naomba Mungu akupe hekima. Naomba Mungu atupe hekima ili tuhakikishe ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Paulo akasema ya kwamba ni kitu gani kitakachonitenganisha na yeye? Ni mali? Hapana. Ni kurarukiwa? Hapana. Ni njaa? Hapana. Hiyo ni kumaanisha kwamba mambo haya yote Paulo alikutana nayo, lakini akayashinda. Kama alishinda, hata wewe unashinda. Kama alishinda mapito na mambo ambayo aliyapitia, na Kristo pia akayashinda, uwezo wa kuyashinda uko ndani yako. And in all these things, the Bible says, we are more than conquerors. I may not know your things, but I assure you, in all these things, you are more than a conqueror. Don't give up. Don't give in. The Lord is by your side to make sure that you win. In Jesus' name. Why can't you stand on your feet? In the name of the Lord Jesus Christ. Why can't you lift up your hands and ask God for His grace, for His grace to endure, to persevere in the name of the Lord, for grace in the name of the Lord. The grace of salvation, which the Bible says, the grace of salvation, the book of Titus chapter 2 verse 11, the grace of God that has, or the grace of salvation that has appeared to all man, that teaches all men to say no to every ungodliness and to the worldly passions. Let us ask for that grace, that God may give us that grace, that God may give you that grace. Hii neema ambayo inakusababisha kusema hapana kwa mambo yote ambayo yasiyo ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe hii neema, achilia hii neema Bwana mchana wa leo, maana hili ndilo ombi letu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye na uweza na uliye na nguvu, achilia hii neema, tutembee katika hii neema, tutembee chini ya hii neema katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye uweza na mkono wako mwenye nguvu Bwana uwe juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova Mungu uliye mkuu, na nena uponyaji wa kila mwili juu ya kila kiungo cha mwili mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Naamrisha uponyaji ukapatikane katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu zote za kufinyilia katika jina la Yesu Kristo, natangaza ya kwamba uweza wenu umefunjika na nguvu zenu hazina mamlaka juu ya miili ya watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, natangaza uhai, natangaza uzima na uheri wa kiafya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamuru kila uchungu achie katika jina la Yesu Kristo, kila uvimbe uyeyuke katika uwepo wa Jehova mkuu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila pepo inayohangaisha na kutesa na iamuru Ya kwamba iachie chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, tunatangaza mamlaka na uweza na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, njia ipatikane. Huyo ambaye anataka njia, Bwana fanya njia katika jina la Yesu Kristo. Huyo anayefungua macho yake na kuona giza, nuru iangaze katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Huyo anayekutamani na kukuamini kwa sababu ya msaada, Bwana achilia msaada, achilia msaada Bwana, katika hiyo familia, katika hiyo jamii, katika jina la Yesu Kristo, katika hiyo ndoa, achilia msaada wako Bwana, katika hiyo biashara, katika hiyo ofisi Bwana, katika hii taaluma Jehova, achilia, achilia msaada, msaada ukapatikane katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza kuinuka, natangaza kuinuliwa, natangaza neema katika jina la Yesu. Natangaza neema, natangaza neema kuu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, jitolie utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu. Jina lako libarikiwe milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. May the Lord bless his word.